Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imemfukuza afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa Bi Carol Flore baada ya kutajwa kuwa mtu asiyekubalika nchini humo. Hatua hii imechukuliwa kufuatia ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa mwezi Machi ambayo ilieleza kwa kina visa vya ukiukwaji wa haki za watoto katika muktadha wa mapigano dhidi ya makundi ya wanajihad. Ripoti hiyo inayojumuisha matukio ya kipindi cha miaka miwili iliorodhesha zaidi ya kesi 2,000 zilizoripotiwa za watoto kuajiriwa kama wapiganaji, kuuawa, kunyanyaswa kijinsia na ukatili wa aina mbalimbali. Waliotajwa kuhusika ni pamoja na waasi wa Kiislamu, wanajeshi wa serikali na pia vikosi vya kujihami vya raia. Umoja wa Mataifa ulionyesha hofu kubwa juu ya usalama wa watoto katika maeneo yaliyoathiriwa na mzozo huo. Hata hivyo, serikali ya kijeshi ya Burkina Faso ambayo ilichukua mamlaka kupitia mapinduzi mwezi Septemba mwaka 2022 chini ya uongozi wa Captain Ibrahim Traore imepinga vikali ripoti hiyo. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na serikali, haikufahamishwa wala kushauriwa kabla ya ripoti hiyo kutolewa. Serikali pia ilidai kuwa ripoti hiyo haina ushahidi wa msingi na haikuambatanishwa na nyaraka rasmi au maamuzi ya mahakama kuthibitisha madai ya ukiukwaji wa haki za watoto, hasa yale yanayohusishwa na wapiganaji wa upande wa serikali. Mzozo unaoendelea nchini Burkina Faso ulianza mwaka 2015 ambapo makundi yenye mfungamano na Al-Qaeda na Islamic State yalianzisha uasi uliosababisha maafa makubwa. Zaidi ya watu elfu kadhaa wamepoteza maisha na mamilioni wamelazimika kuyakimbia makazi yao. Ghasia hizo pia zimeleta hali ya sintofahamu ya kisiasa nchini humo, ikiwemo mapinduzi mawili ya kijeshi yaliyotokea mwaka 2022. Captain Ibrahim Traore alipoingia madarakani, aliahidi kurejesha usalama nchini humo ndani ya kipindi cha miezi miwili hadi mitatu. Hata hivyo, hali bado haijatengemaa, huku mashambulizi ya waasi yakiendelea na ukosefu wa amani kuendelea kuikumba nchi hiyo. Kufukuzwa kwa afisa huyo Umoja Mataifa kunaonekana kama sehemu ya mivutano inayoendelea kati ya utawala wa kijeshi wa Burkina Faso na jumuiya ya kimataifa kuhusu namna ya kushughulikia mzozo huo na masuala ya haki za binadamu.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.